Bana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache hauwezi kufanya sisi wana michezo tukashindwa kukupa wewe taarifa bora za michezo na burudani. Karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Kuna hapa Godlisten Muro, nakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi utakitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe mchezo wake wa kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika umepata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi bwana, nyimbo kubwa imekuwa ikipambwa na vesi nzuri za Kamara. Hakika watu husema huyu ndiye shujaa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Bravos. Je, ni sahihi? Hapo nakwenda kusikia uchambuzi wa kina kutoka kwake Godlisten Muro. Uko vizuri bro?
Eh bwana, niko vizuri Cisco, niko vizuri sana. Nafikiri jana mambo yalikuwa mengi, hatukupata wasaa wa kutosha wa kuzungumza mchezaji mmoja mmoja kutokana na ile performance ya mchezo wa kwanza wa shirikisho kati ya Simba na timu kutoka Angola FC Bravos do Maquis, wajukuu wa muasisi wa taifa la Angola Agostinho Neto walikuwa dhidi ya wajukuu wa Mzee Nyerere.
Ndio. Okay. Okay. Ndio. Okay. Sawa. Godlisten Muro bwana, nataka tutazame kiwango cha Pimpin Kamara. Wengi wanakizungumza kwamba kilikuwa bora sana na zile pointi zote tatu kana kwamba zimetokana kwenye mikono yake. Usahihi wa jambo hili liko vipi na wewe ulikitazama kwa asilimia ngapi kiwango cha golikipa huyu mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Umeamua kuchagua kwanza na Kamara kama X factor ya mchezo, sio?
Yes. Very sure.
Mtu ambaye alifanya mechi kuwa upande wake na kuwa upande wa timu yake.
Yes. Ndio.
By the way, hata mimi binafsi nafikiri kwa jana na hata vyanzo mbalimbali ukipitia mitandao mikubwa ambayo inatoa tathmini za ubora unagundua kila mtandao umemtaja Pin-Pin Camara Musa kama goalkeeper ama mchezaji ambaye alikuwa ndo man of the match.
Yeah. Yes.
Probably kwa jana anaingia kwenye kapu hilo la mchezaji bora wa mchezo, ama angeweza hata akaingia kwenye tatu bora ya wachezaji bora wa mchezo.
Ndio.
Kulikuwa kuna mambo mengi sana chanya ambayo kupitia yeye alama tatu zilikuwa zinasalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay.
Unakumbuka vema namna ambavyo alifanya saves za muhimu kabla ya penalty, namna ambavyo alitengeneza mazingira ya zile zinaitwa clearance.
Yeah.
Wachezaji wa ndani huwa wanafanya clearances kwa maana ya kuosha ama kwenda kusafisha mali katika eneo la hatari.
Yeah. Ndio.
Yeye alikwenda kuzifanya nje ya box kama unakumbuka, takriban mara mbili dhidi ya kina Paciencia, dhidi ya kina Kuchichima, si ndio, ambao walikuwa na wakati mzuri sana kipindi cha pili.
Ndio Muro. Okay. Yes.
Sasa Cisco, wakati mjadala wa Kamara anaingia Simba kutoka Horoya Athletic Club, ilikuwa ni kama alternative, kama plan B ya majeraha ambayo alikuwa nayo Ayubu Lakred, kama unakumbuka vema.
Ndio. Yes. Yes.
At that time pia Manula alikuwa na injuries, alikuwa bado hajawa fit, na hata alivyorejea bado ilionekana hajapata game fitness ya kuweza kumsaidia kucheza kwenye mechi za ushindani.
Ndio.
Kuna mechi alikuja akapewa dhidi ya Al Hilal ya kirafiki pale KMC 1-1, Simba anafunga Ateba mechi yake ya kwanza hiyo ya kirafiki, anafunga bao pasi ya Chasambi.
Yeah.
Wakati upande wa Al Hilal anafunga bao Serge Poku aliyekuwa ASEC, pasi ya Aime Tendeng, ambao wote walikosekana kwenye mechi yao dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Lakini ni mechi ambayo Manula aliingia akapiga kazi fulani hivi ya kuwakumbusha watu nipo, lakini still Fadlu alikuwa na mawazo yake chanya kuhusu Musa Papa Kamara kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Yeah.
Sasa as far as game ya jana is concerned, ukitazama ni mchezo ambao mashabiki wengi wa Simba wanadai hawakuwa na mchezo bora sana mbele ya Bravos kwa macho yao, kwa kutazama kile ambacho wanakiona kuhusu Simba.
Yes.
Ukitaja Simba kwenye taswira ya mashabiki, wanawaza timu inayopiga vizuri pasi, inayopossess mchezo, inayodominate kila kitu kwa mpinzani na ikafunga mabao na ikaburudisha mashabiki.
Ndio. Yeah.
Lakini mechi hizi ambazo ni za kiushindani za Afrika, bila kumkosea heshima mpinzani wako.
Ndio.
Hizi ni mechi ambazo point 3 inakuwa ni muhimu sana. Sasa sio kila point 3 Cisco atawini striker wa timu. Sio kila point 3 atawini winga wa timu.
Yes.
Sio kila point 3 atawini eneo la kiungo. Kuna mechi ambazo pamoja na ukubwa wenu kwenye mechi na uzoefu wenu inakwenda kushindwa kwenye eneo la ulinzi, kama ambavyo jana mechi Simba wamekwenda kuishinda kwenye eneo la ulinzi. Nimeangalia vile vigezo walivyovitumia kupanga uwiano wa performance, wanasema rating. Ratings zile zilizopangwa kwa maana ya kupima uwiano wa kila mmoja alivyo contribute.
Yeah.
Huwa wengi wanaweka juu ya 10, yani kati ya 10. Yani sasa na Cisco umekuja umpiga performance yako ya Zaneti, unaniambia Muro, kati ya 10 unanipa ngapi hapa? Nakwambia mjomba hapa 9.5. Maana yake ni kiwango cha juu.
Okay. Yes.
Mjomba hapa 5. Ah, mzee wangu kwa hiyo nimefanya nusu tu. Mjomba 3. Kwa hiyo chini ya nusu. Kwa hiyo mara nyingi huwa vigezo vya baadhi ya makampuni ama baadhi ya tunasema vyanzo bora vinavyopima ubora wa performance ndani ya kiwanja, kuna wanaoweka juu ya 100, kuna wanaoweka juu ya 10, lakini juu ya 10 Pimpin Kamara anaonekana alikuwa na zaidi ya wastani wa asilimia 9, I mean 9 juu ya 10.
Yes. Yeah. Ndio.
Alipata takriban rating ya 9 juu ya 10. 9.1 sehemu nyingine wameonyesha, kuna nyingine wameonyesha 8.5, lakini probably uwiano ambao upo katika chanzo ambao nimekuwa nikikifuatilia sana unaonyesha 9.1, kwa maana kati ya kila kitu kati ya vitu 10 ambavyo alipaswa kuvifanya katika usahihi, anaonekana alifanya 9 kwa usahihi kati ya 10.
Ndio.
Ni kiwango ambacho kikonvert kwenda kwenye 100% unapata wastani wa 90% ama 91 kama ni ile 9.1.
90. Yes.
Kama ni 9 kamili inakuwa ni 90. Sasa wastani wa 90% unaweza ukauchukua tu hata kwenye performance ya darasani.
Ndio. Yes.
Wakati ule mzee wangu unakimbiza kwenye hesabu darasa la 3C pale. Maana ulipofika sekondari mjomba ulianza kukimbiza kwenye upande mwingine lugha ya Kireno, Kifaransa.
Huko tukaamua kuachia wenye kazi yao.
Si ulikimbilia Kifaransa, Kireno na stadi za kazi.
Yes.
Sasa na maarifa ya jamii.
Na maarifa ya jamii.
Sasa ukiona mtu anapata 90 au 80 na ulikuwa unashtuka.
Ndio.
Bwana huyu mtu anajua. Sio anajua, ana uwezo wa kukumbuka na kufanya vyema katika mtihani, sio?
Okay, yes.
Kwa hiyo sasa kwa Musa Pampa Kamara unaona 91% ama 90 katika mchezo, na ndo kwa chanzo kile ilikuwa inaonyesha amefika katika kiwango cha juu kuliko mtu mwingine yeyote. Hakuna mchezaji mwingine ndani ya kiwanja aliyekuwa amesogea kwenye ile rating ya Musa Pampa Kamara. Wa pili unajua alikuwa ni nani? Probably according to FotMob wanaeleza mtu wa pili ambaye alikuwa na performance nzuri alikuwa ni Abdulrazak Hamza ambaye anaonekana alikuwa na 8.3 kama 83%.
Okay.
Sababu 8.3 kati ya 10 ni 83%, 83%. Kwa hiyo ukitazama ni kweli namna ambavyo alifanya ubora katika kuwini mipira, hasa kwenye kuintercept, kuingilia move ya pasi ama movement ya mchezaji akiwa ana dribble, kuanzisha mashambulizi baada ya kuwini mpira, kucheza mipira ya juu, kwenda kufanya blockings kwa maana kuzuia mipira kuelekea wavuni, lakini vile vile kuarrange vyema defense yake, anaonekana yeye. Unakuja unamtazama Jean Charles Ahoua ambaye anaonekana alikuwa amegonga mpaka kwenye 7.8.
Yeah.
Kwa hawa ni wachezaji watatu ambao walikuwa na wastani mzuri sana juu ya 7, ambao wengine pia wapo kama Shomari Kapombe, of course naye alikuwa anaonekana pale, bila kumsahau Shefondo Malone, Ngoma pamoja na Okejepha walioanza eneo la chini, wote walikuwa na 7 point something juu ya 70%.
Ndio.
Kwa hiyo ni performance ya juu ya juu ya 70%, lakini nani ambaye alikwenda zaidi? Ndio unamuona Musa Pampa Kamara ambaye alikwenda 91%. Sasa nini vilimchangia kufikia pale?
Yes.
Kwanza kuna saves ambazo alizifanya zilikuwa bora ndani ya mchezo.
Okay.
Kama unakumbuka, ukiachana na tukio la penalty ambayo ilikuwa ni nafasi ya wazi, ndio maana penalty ikipatikana mashabiki huwa wanaanza kushangilia, wachezaji huwa wanapongezana, kwa maana ya asilimia ya kupata penalty ni kubwa kuliko ya kukosa.
Yes.
Goli ni kubwa kuliko kipa anayeokoa. Goli ni kubwa kwa mpigaji kuchagua anapeleka wapi. Lakini utakumbuka Musa Pampa Kamara aliifuta penalty na sio kupanchi, alikamata
Wanasema haliidaka kama nyani.
kama nyani, alipanchi kidogo pale ndani afu akakumbatia mpira. Kwa hiyo Unasema labda ni mechi ambayo kwa kupitia penalti ile na kama kusingekuwa kuna fursa nyingine ya mabao ingeishia kwa sare ya 1-1, ambapo Simba wangekuwa wamevuna alama moja, ambayo ingekuwa imebackfire sana plani zao, kwa sababu kwa kiwango cha Simba dhidi ya Bravos ambayo inaonekana ni timu ngeni, ni timu mpya, ndio ilikuwa inaanza mashindano haya kwa mara ya kwanza kwenye shirikisho, ingekuwa ni kitu ambacho unasema sasa zile alama 9 ambazo Simba wanapaswa kuzishinda nyumbani, kipi ambacho kilikuwa kina mantiki ya wao kutoa sare na Bravos, hasa ukiangalia vipimo vyao kwenye madaraja ya ubora.
Moja. Yeah. Yes.
Bravos walikuwa hawapo hata kwenye timu 78 bora barani Afrika, wakati Simba ikiwa nafasi ya 7.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa Musa Pampa Kamara anaibuka miongoni mwa watu ambao walikuwa na performance bora sana kwenye mchezo na ndio alikuwa kinara katika eneo hilo. Kwa hiyo ukitoa ile penalty, ukitoa save ambayo alifanya kipindi cha pili, kama unakumbuka kuna move ilikwenda, wale kina Paciência walifanya one of the best moves. Wakapiga mpira, Kamara akaucheza, wakaokota rebound nyingine ilikuwa second ball, akaenda tena akafanya save.
Ndio.
Kuna Paciência ambayo ilianzishwa faulu fupi kama unakumbuka nje ya box.
Yes.
Wakaseti, wakakamua, ilikuwa ni on target, akasave. Kwa hiyo alikuwa na save tatu crucial. Achana na zile saves zingine ambazo nyingine unasema okay, ilikuwa labda ina kila asilimia ya kipa kucheza, lakini zile tatu kuanzia penalty, saves alizozifanya double saves mbili ndani ya sita, lakini foul ambayo ilianzishwa fupi kwenye boxi, unasema hizi ni saves za kuwin point kwa timu. Ni saves ambazo mwalimu anakwenda kwenye ubao wake ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo, anakuambia pamoja na kushinda mchezo huu, lakini wachezaji wengine wote mmefanya kazi bora, lakini kuna kitu cha kujifunza, kwa nini mechi anakwenda kuishinda golikipa.
Yeah.
So best performance kwa Kamara, moja kati ya vitu ambavyo utasema msimu huu anaweza kuwa amefaidika navyo. Nitakukumbusha tu kuona performance ya Kamara imekuwa the best.
Yeah.
Unakumbuka mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi ambayo Simba anashinda 3-1, inamsaidia kwenda sasa kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Kuna save aliifanya ya Cristovao Paciência Mabululu, dakika za mwisho ilipigwa kona, ule mpira ukadondoka kama second ball baada ya kugongana na players pale ndani ya boxi. Mabululu akapata chance ya kuattempt moja kwa moja, alikuwa anapiga kwenye cross bar, Musa Pampa Kamara akaipa kidole, safari ikawa kona nyingine.
Ndio.
Sasa anakuonyesha si mara zote utashinda kwa sababu unafunga mabao mengi, ila mara zote utavuka kwenye hatua bora kwa sababu unaweza pia ukalinda zile moment hatari katika goli lako.
Ndio.
Ndicho Mabululu ambacho anatoa somo kwa Fadlu, kwa Simba, kwa mashabiki, kwa wapenzi wa soka kwamba kuna nyakati ambazo unaziwini point 3 kwa mgongo wa golikipa. So far so good. Binafsi nakubaliana na vyanzo vingi ambavyo vina highlight huyu Musa Pampa Kamara kama top performer siku ya jana, kwa sababu bao 1-0, umerescue penalty, umerescue aina ya shots ambazo zilikuwa ni on target na ni crucial kwenye mchezo ambazo zimekwenda kukupa point 3. Sasa wanalingana na nani?
Yes.
Wanalingana na waliokuwa wageni wa Club Sportif Sfaxien, kwa maana ya Club Sportif Constantine.
Yes.
Wote wanakuwa na pointi 3-3, bao 1-1 wakiwa hawajaruhusu, na ndo watakwenda kukutana kwenye mechi ya pili kule Algeria.
3-3.
Kwa hiyo Simba wataondoka na nini?
Yes.
Wataondoka na kumbukumbu ama tunasema rekodi kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yanaibuka kuwa na mjadala na kutubeba katika baadhi ya michezo ni pamoja na eneo la Musa Pampa Kamara. Una Manula leo hii, una Ali Salim, una Kamara, hakuna statement iliyotoka kuhusu Ayubu Lakred, lakini so far una golikipa wa standard ya CAF. Alikuja na Guinea hapa wakati wanafungwa na Stars kuelekea nchini Morocco AFCON, lakini anasalia kuwa golikipa ambaye kwa hivi sasa Mwalimu Fadlu sidhani kama anakosa usingizi kama Kamara anakuwa yupo katika top performance yake.
Ndio. Sawa, Gadlisi Bora amezungumza mengi na mazuri ambayo anapewa nguvu kubwa bwana na kampuni bora ya kusafirisha mizigo. Hapa nazungumza na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa gharama nafuu, alafu pia mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukisafirisha na Jaba usalama wa mzigo wako unakuwa ni mikononi mwao, alafu wakati mzigo wako unafika hautakuwa na dosari yoyote ile. Kwa hiyo fanya maamuzi sasa Ili uweze kuenjoy ukiwa na Jaba Air Solutions International Trade. Mimi naitwa Nicholas John, wewe kusikia hapa maua mazuri ambayo ametolewa naye Godlisten Muro juu ya golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kamara, ambaye amefanya kazi kubwa sana katika mchezo wao uliyetamatika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata bao 1-0 dhidi ya Bravos. Itoshe kusema nyuma ya kamera yuko Odon Nuru Waila Lika Masalam.